Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ekenywa leo ekenywa kesho, lakini kwa spidi ambaye Yanga inaye na kocha ambaye Yanga inaye, huwezi kusema unafananisha na Gunda. Yaani Gunda ama ni nini ile kocha yao ni
Hebu yupi afadhali? Nabi ambaye alikuwa anashinda lakini tunapata alama tatu, lakini hatukuwa tunapata zile 5G, au Gamondi ambaye anasimamisha minara ya 5G?
Kwa wao wenyewe wale wa ndugu zetu wa Simba wanaweza wakasema kwamba Nabi ni asafari, kwa sababu Nabi anafunga goli kidogo kidogo na ushindi inapatikana. Mpaka leo kuna ndugu na rongani moja alikuwa naye ni karibu karibu tu, mwenyekiti yangu ya jumuiya ya wazazi CCM kata ya Singisiwa, ananiambia ninaomba leo kesho kuje Nabi tena, kwa sababu Nabi anafunga magoli kidogo, lakini hii Gamondi ni 5 5 5 5. Hii punguzeni, tubadilishe hii. Kwa mimi mwenyewe nasema hii kikocha ambaye inakuja sasa hivi ni kikocha original na hatuwezi kutupa pembeni. Na hata unisikia funufunu watu unisikia funufunu kwamba kitimu ya taifa wanataka hii kikocha.
Kocha Gamondi.
Gamondi kwa kikocha ya timu ya taifa.
Sasa huyu Adel Amrouche ambaye tumemchukua juzi tutampeleka wapi sasa mzee wangu?
Bado hatujamuonja na utamu yake bado haionekani, lakini utamu ya Gamondi inasaa onekana. Bado hatujaonja hiyo tamu yake, lakini Gamondi inasaa onekana. Gamondi ikiingia pala yoyote inaweza ikabadilisha matokeo na ikakuwa tofauti na vile ambao watu wanasikilia.
Mzee wangu tuzungumzie hii mwalimu wa nidhamu Max Nzengeli anakichafua sana pale katikati ya uwanja. Wewe kama mshabiki wa Yanga lakini pia Masai ambaye tunajua ni matajiri wa ng'ombe hawa, hujaweza kufikiria kufanya jambo lolote ndugu yangu kumfurahisha mwananchi huyu?
Nataka nitenyengeze kitu ambayo bado watu bado hawajasikilia. Nimtenyengesee kiatu ya kutembelea kwa kutumia kwato ya ng'ombe, kwa sababu ile rongani inaweza kucheza ndani ya 18 kama inakaa kwenye kibala mstari ya golikipa. Kwa sikilia mtu ambaye anaweza ikasumbuana na beki hapa hapo na kipa akakuja hapa hapo na yote wakaanguka na akafunga hapo. Unajua Max Nzengeli ni zaidi ya Max Hip Hop.
Max Hip Hop ndo nani?
Eti Max Hip Hop. Unajua Singeli nijua Singeli muziki. Unajua majina yake naye inachanganisha sana. Ngaraidio. Unajua Max Nzengeli inakuja kusaulisa ile habari ya Fisito. Sisi yote tulisema Fisito Mayele king'oka inang'oka na Yanga. Pale ndio Max Nzengeli inasababisha mimi nijue kama Yanga ni kubwa kuliko wachezaji. Kama Mayele Fisito inaondoka, ambaye nilikuwa ni rafiki yangu ya karibu sana.
Kampa na ng'ombe.
Imeondoka Mayele. Lakini ile husuni ambayo ilikuwa imeanza kunipata mimi imeondoka yote baada ya Max Nzengeli kufika hapo. Unajua Masiki mipira ambayo anacheza yeye ni kiwango ya juu mpaka sikilia mtu anacheza mipira kama inapaka super glue kwenye kiatu yake, mpira ikikamata inafanya hivi inaenda na mguu yake, kirudi hivi inarudi na mguu yake, kienda hivi inarudi na mguu yake. Ile ni Okocha. Okocha, nakumbuka mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Sini Okocha ya Nigeria ya zamani. Ndio sasa ni Max Nzengeli.
Sasa hujafikiria kuweza kumwandalia zawadi yoyote mkiweza kufuzu kwenye hii michuano mkaingia kwa hatua ya makundi, kwa sababu muda mrefu mmekaa wananchi hamjaingia kwenye hii michuano?
Mimi nimeandaa zawadi kubwa sana ambayo inakuwa ni iko hapa. Baada ya kuona kwamba unajua mimi nimetazama mbele nikaona Yanga inaenda kimataifa na inaenda pale kwenye kuchukua hiyo kikombe.
Umechungulia?
Nasa chungulia hiyo. Na kama sio kuchukua hiyo kikombe inacheza fainali na Al Ahly.
Lakini huku sio shirikisho mzee wangu.
Kama shikilisho tulijua shikilisho ni ngumu, na shikilisho sisi tunaenda fainali. Na Mwarabu ilikuwa haijafungwa na mtu pale kwake. Tukamchapa pale kwake nyumbani 2.
Huku hapo vigogo huku.
Hata ingekuwa kuni, achilia mbali migogo. Hata ingekuwa kuni kwa Yanga kwa sasa Yanga ni namba 1 na sisi tunaenda kimataifa, tunaingia hiyo, tuna qualify. Tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Tunakuja hapa na kikombe.
Hanyiwa mtokuwa mwaka robo.
Hamna. Na kama sisi hatukuji na hiyo kikombe basi tutapata mfungaji bora na kiatu tunakuja naye kimataifa.
Yupi wewe?
Max Nzengeli.
Huyo naye ataenda kukiwasha kwenye michuano ya klabu bingwa.
Itaongoza, hii ingine yote itabaki ni kusangilia tu, lakini Max Nzengeli Maxi Nzengeli lazima ichukue hiyo. Na Yanga ikienda fainali inaingia na Al Ahly. Na wanaweza wakatoa hiyo sare sare maua na wakapiga matuta, na tukifika kwenye tuta tutafungwa, sio kwa kupenda, ni bahati mbaya. Kikombe inaweza ikaenda Al Ahly ama ikakuja Yanga, lakini fainali tunakutana Yanga na Al Ahly.
Yale ambaye mwezi wa 10 huu tunashuhudia anakuja hapa analetwa na Simba.
Anakuja kunyonyoa mtu hapa. Labda ikuwe ni mechi ya kirafiki waseme wanasaidiana. Lakini kama itakuwa ni serious, ujue kwamba mnyama inachinjwa. Ni anachezea hapa nini? Cha Imekapa.
Hapo Mkapa.
Na itatoka Kapa. Kama Simba anacheza Mkapa, inatoka Kapa.
Sisi tunajua Masai wanakuwaga wazalendo. Wewe kwa nini unakuwa unashindwa kuwa mzalendo na nchi yako mzee wangu?
Mimi nakuwa mzalendo na naomba mimi ninakuwa mwananchi. Unajua Masai ni mzalendo na nakuwa na misimamo. Mimi ninakuwa mwananchi na ni mzalendo kama mwananchi, mwana Yanga ni mwananchi. Simba na Masai wapi na wapi? Simba akiona Masai inakalua na makucha, na Masai ikiona Simba, Wamorani tu kule kwetu wanauga Simba kila siku. Sasa urafiki ya Simba na Masai inatoka wapi? Ni lazima Masai ikuwe adui na Simba. Ndio maana Masai yote ni Yanga.
Masai yote
ni Yanga. Ni sisi ni wananchi.
Yupo Masai Yanga, Masai Simba kule Buguruni kule.
Na ndio maana hawezi kuwaka kama hawezi kumerenyeta kama mimi. Na ndio hawezi kumerenyeta kama mimi. Mimi namerenyeta hata kuku inanijua. Nikipita pahala hivi inajua kabisa kwa sababu ni Masai ya Yanga. Unajua Yanga ni wananchi.
Kwa siku hiyo tarehe 20 mwezi wa 10 Waarabu wamekuja hapo, lakini pia mnyama Simba yupo pale. Utachagua upande gani?
Mimi nakaa siku hiyo ndio utaona Masai ya Kiarabu. Hata kama
Masai ya Kiarabu inatokea wapi?
Bado hujaona. Utaona Masai ya Kiarabu. Natoka tangu Misri naingia hapo. Naingia hapo. Siku hiyo nafaa hata ni. Unajua hii ni kama kanzu, lakini kanzu ya draft miekundu miekundu.
Una design kanzu ya Kiarabu siku hiyo.
Hii tu yenyewe iko kama kanzu. So unaona vile ambayo inakaa bado kikofia tu. Basi nafutafuta hiyo kikofia nikiweka hapa. Kwisha habari yake mimi.
Alafu tutakuita Shehe nani siku hiyo, hatutakuita Masai Yanga sasa, Masai Mara.
Mnaniita Masai, mnaniita se nyota tatu. Yaani ni see ambaye imeshafalishwa nyota ya kwanza na ikafalishwa na nyota ya pili na nyota ya tatu, kwamba ndio Masai yenyewe kabisa ambaye inaongoza wananchi kwenye Yanga. Na hata JSM mwenyewe anajua. Kuna makati iliambia Alikamwe tutenyengese basi shuka ya njano. Akasema hata hii nyekundu nikiendelea nayo sio mbaya, kwa sababu hata mashabiki wa Simba kuna pahala ingine unaweza kuta wakiumwa homa wanamesa vidonge ya njano, unakuta anamesa mseto. Mseto.
Wewe kwani mzee wangu hii rangi haikuletei shida, haikuletei kichefuchefu kwanza?
Haisumbui kwa sababu hata ndani yenyewe kuna miekundu, ukikata inatoka. Lakini haisumbui hata wenyewe. Kuna makati nyingine unakuta sabiki ya Simba inunua bajaji iko na plate namba ya njano.
Kwani wewe unavaa nguo za nyekundu sasa?
Na mara moja moja tu, na hii ni kitwanga, hii ni hii. Pesa wenyewe walituiga sisi. So ndio maana unaona hata wewe mwenyewe hapa mngatasaji, kipasa sauti yako ni nyekundu lakini ina kanjano hapa, unatuweka sisi yote yote tuko pamoja.
Au sio? Tumzungumzie Yao Yao, beki ambaye anaonekana anafanya vizuri, amesajiliwa katika msimu huu mpya, akaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini pia ukiangalia kikosi cha Gamondi kinaonekana ni kikosi ambacho ni kipana, lakini pia wananchi mmekielewa. Wewe huyu beki huyu Yoyo umemwelewaje kama Masai?
Mimi kwa beki kwa timu nzima naamini kwamba ni kali, kwa sababu ile kocha ninaamini. Kocha hata akisema nichague mimi leo niende nicheze pale, naamini naweza nikacheza na mtu haipiti. Akisema Masai nyota tatu kwa beki, nikisimama hapo hapiti mtu, kwa sababu ile kocha inibarikiwa na ngai, kuwa na uwezo mboga sinawika, kuwa na uwezo ya kuweza kujua kwamba ni nani anaweza akasimama pahala fulani na akaweza kusimama vizuri na mtu asipite.
Sasa Masai wapi na wapi na mpira mzee wangu?
Na ndio utaona siku hiyo. So unaona chini hapa nimiliki matairi. Hata kama sijatembelea gari leo ni bwana mtoto nipige chiasi. Hata kama leo sijakuja na gari ujue nimekuja na matairi. Sisi wa Masai yote chini tunatembea na matairi hata kama gari hamuna. Gharama ya ng'ombe ambaye niko pale naye nikiamua hiyo nakuwa na gari kubwa sana ya pesa mingi ambayo naweza nikatembea naye hapa kwa boma hapa kwa Tanzania Sadalama na watu yote wakatazama.
Sasa mzee wangu, mimi nataka nikuulize swali. Hapa tuna Gamondi, hapa tuna Professor Nabi.
Natakiwa uende na moja, unachagua yupi?
Naenda na Diamond. Yaani Diamond, no. Yo sio, mpaka nisema Kilengesa no. Naenda na Gamondi.
Gamondi.
Ndio.
Kwa nini sio profesa?
Profesa walisoea sababu alikuwa anawapiga kwa huruma huruma. Sio kama Profesa Nabi alikuwa anashindwa kuweka hii magoli. Sema alikuwa anapiga kwa huruma. Kidogo kidogo inakuwa kwenzi. Alafu inasikiliza. Inauma yumi bas bas sogea kidogo sogea kidogo. Gamondi anakuja anafumua, tupa kule fumua. Kwa sababu anajua kabisa wale marongani wako na maneno mingi. Gamondi inakuja ni 5 5 5 5 5. Sasa hivi tunaenda na mwendo ya hapa tu. Ni kama indicator watu wanawasa taa hivi.
Hapo umesikia nyinyi wananchi mnafurahi, afu yeye hajaelewa kabisa wachezaji. Anasema mpira unaochezwa sio yule ambaye yeye anautaka.
Bado yeye mwenyewe anaona kama bado.
Lakini wewe Masai Nyoto usharizika na ule mpira ambao tano hizi usharizika nazo.
Mimi bado najua kuna 10 mbele hapo. Unajua ile ni kama kocha ya Malimani City.
Sasa ushakuwa mpira wa mikono wewe mzee wangu.
Na ndio kuna siku moja tulikaa na Ugatu tukaanza kuzungumza. Nilikuwa na tajiri yangu moja anaitwa Nyange Mutoro ya kutoka Mpwapwa huku, ambaye ni afisa elimu taaluma mkoa wa Dar. Tukakaa tukaanza kuzungumza. Tukasema kwa nini tusiongee na hii Gamondi? Kwa sababu hiyo Nyange Mtoro iko na karibu sana na GSM. Nikamwambia sema na GSM tuongee na hii Gamondi ipunguze hii magoli, kwa sababu ligi yetu inaweza ikaonekana kama ni bure.
Ya vibonde.
Itenyengeswe tutechese hata tuishie hapo kwenye 5-5 tu. Ama tukitoromoka kidogo hata 4 sio mbaya, 3 5 4 3 5. Sio sasa ende sasa Gamondi yeke paka 10. Ai mama ikiweka 10 ndo mama itaonekana hamna ligi hapo.
Kana mmenunua mechi.
Itaonekana kama vile tunatoa pesa. Kama ujenzetu vile wananunuaga ile mfungaji bora akamweka yule antibiotic ina kichwa ya raundi kama kalamu, kama nani, kama mfuniko wa kalamu kichwa yake.
Kiako Mayele umesikia habari zake kule Misri?
Kila mtu ikitoka kwa Yanga, ikitoka kwa roho mzuri, ikienda pahala na baraka ya Yanga, lazima ikue vile. Kuona hii kingine kinatoka hapa kinaenda kwenye lambalamba, hamna.
Oh, kuna namna fulani hivi mna roho ya korosho wana Yanga.
Sisi tukisema kijana yetu tunaiweka mzuri, iende pahala kwa baraka yote inakwenda. Lakini sisi tukiweka koroso, kama tukikunja ndoano ya kufulia samaki manga idu, utoki. Au utoki ngo, na pale utaona mwenyewe. Mayele inafika kule nipiga patiki, inachukua kiatu. Ena nini? Mipira.
Imepiga nini?
Patiki ya kufunga 3 kwa siku moja, inachukua mipira.
Patrick ndo nini? Kimasai tunasema Patrick.
Ni patiki Kiswahili, inachukua hiyo mipira. Sasa na bado Mayele itaendelea kupepea. Huku tunakuwa na hii Makudubela.
Skudu. Hujamzungumzia huyo, kinyongo sana yani.
Kanyaga mipira inasunguluka hapo kama feni.
Anacheza mapiano uwanjani kweli? Hivi ni haki?
Wala inaweza ikakuwa juu ya mipira na inafanya hivi. Unajua ile ndio inafundisha Mosironi kucheza hiyo.
Kwani siku hizi wa Masai mnacheza mapiano?
Sisi kila kitu tunacheza, sema tunachezea kule kwa boma kuonesha utamaduni yetu kwamba tunajali tamaduni yetu na bado tuna uwezo ya kufanya kitu yote ambayo inafanyika kwa hii dunia. Sema tunatazama tu, hatutaki. Hata ukitaka tucheze ya mapiano, ukitaka tucheze hiyo nini, ukitaka tucheze mipira, tunasema tu tunachunga ng'ombe na tunatulia, tunaendelea kutasangaja mila yetu basi.
Wewe kama Masai, katika usajili mpya ambao umeweza kuingia sasa hivi, ni mchezaji gani ambaye wewe wakisema uchague wachezaji wawili ambao wanakuvutia unaweza ukaenda nao?
Mimi anaanza na ile ambaye ilichenga kipa kaanguka huko, ikachenga beki kaanguka huko, alafu ikafunga.
Nani huyo mzee wangu?
Hii inaitwa nani? Sijui inakula makande sasa hivi, majina yake haikuji.
Pacome.
Ikome. Hiyo Pacome. Nikichukua Pacome, nikichukua Masi Kisengeli. Alafu Makudubela inakuwa ya tatu inyongeza hii.
Huyu Hafizkonkoni ambaye alikuja kuziba nafasi.
Yanga mtasangaji inachanganisha. Yanga ukianza kusikilia hivyo unaweza ukataja mpaka kocha. Wote wasuri tu.
Wote
Wote inakuwa ni wasuri namba 1. Hata hujui utupe nani, uache nani, uweke nani wapi, uchukue nani wapi, upeleke wapi.
Nje tumemwacha Gift Zawadi.
Tunaacha Sibiti Masawadi Mawija, tunakuja hapa kati basi wachezaji
bado hujamsema sasa.
Kennedy Msonda yupo ndani huko.
Bado kuna Msonda akiamua kusonda watu. Mama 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 mama, inaweza kasonda watu yote hapa.
Yanga mbona kama mmesajili kama kwa kupania sana mzee wangu?
Yanga usajili yetu ni ya Mlimani City. Ni Mlimani City ya Mlimani.
Man City.
Hiyo ambayo nasema ndio Yanga sasa hivi.
Tunamalizeje sasa mzee wangu? Hebu mimi nakukabidhi kipaza, uzungumza na wananchi. Hebu kwanza tuzungumzie ile lugha ya kwetu kule ili hata watu wa Boma kule tuelewe vizuri.
Ekenywa, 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 ekenywa. Iye ngudai. Sisi tunasema ekenywa kwa maana ya kwamba tunasema kunekucha. Wewe unatakiwa utazame Dollars TV, online TV kwa sababu ya kuweza kuona hiyo habari yote ya michezo. Sababu seka na sakarabu hiyo uweze kupata habari ya michezo. Tuko pamoja, usiwache kutazama mechi ya watani yetu vile ambayo atapigwa hapa na ile Waarabu nyeupe. Na sisi vile ambayo tutawapa mkorogo wale Waarabu nyeusi, wajipake wakuwe nyeupe, wamerenyete wakuwe wasungu wa sasa. Na tunawapiga 7. Sio 5. Sisi ni wasei ya 5-5, lakini hata tukiweka 7-2 ya nyongeza sio mbaya. Taisere. Kwa heri sana, ni Masai Nyota 3. Fuatilia mimi kwenye Instagram, andika Masai Nyota 3 utanipata. Enda TikTok Masai Nyota 3 utanipata. Tuiko pamoja Engaraido. Na Dulisa Kipaza Sauti Studio.
Huyu ni Masai Nyota, mbali ya kwamba ni shabiki wa